2025. Natumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Katika sehemu ya kwanza tutakuwa na taarifa kutoka maeneo tofauti humu nchini, na pia katika sehemu ya pili tutakuwa na mahojiano kuhusiana na utata ambao umegubika sekta ya elimu wakati wanafunzi wanaendelea kufungua kwa muhula wa kwanza wa mwaka huu wa 2025. Karibu sana. Jumatatu ilikuwa ni siku ya furaha kwa familia ya vijana wanne, Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli na Ronny Kiplagat, waliokuwa wametekwa nyara na watu wasiojulikana mwezi uliopita. Ni baada ya vijana hao kuachiliwa huru maeneo tofauti nchini, siku ambayo baadhi ya Wakenya walikuwa wamepanga kuandamana kuishinikiza serikali kuachilia huru wanne hao. Grace Ng'ang'a na mengi zaidi.
Wapi? Please achiliwe.
Baada ya siku 15 ya majonzi na mawazo mengi kwa familia kadhaa kuhusu wapendwa wao waliotoweka baada ya kutekwa nyara, hatimaye familia za Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli na Ronny Kiplangat zilishusha pumzi baada ya wanao kuachiliwa huru. Kulingana na familia ya Billy Mwangi, mwanawe alirejea nyumbani saa 2 Jumatatu asubuhi, wakishukuru Wakenya kwa kusimama nao katika wito wao wa kutaka kuachiliwa huru kwa mwanao.
Nimesema amefika na ako sawa. Ningewashukuru Wakenya wote sababu ya maombi, ningeshukuru kanisa sababu ya maombi. Kila mtu ameniombea na kalia na mimi, maombi yetu yote tumeisikia.
Ingawa Mwangi hangeweza kusimulia aliyomtendekea alipokuwa ametekwa nyara, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji alisema kijana huyu alipitia mengi si haba mikononi mwa wateka nyara wake.
Preliminary report is that the young man is traumatized, seriously traumatized, and he has been whipped, amepigwa vita, na pia amekuwa kwa room ambayo iko na giza. So the young man, when tulikuwa nakula Christmas, yeye alikuwa mahali ambapo hawezi jua mahali yupo.
Wengine ambao waliachiliwa huru Jumatatu ni Bernard Kavuli aliyepatikana Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, licha ya kutekwa nyara eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado. Wengine waliopatikana wakiwa hai ni Ronny Kiplangat aliyepatikana kaunti ya Machakos licha ya kutekwa nyara eneo la Kikuyu na Peter Muteti aliyotoweka eneo la Uthiru na kupatikana jijini Nairobi. Mpaka sasa hatima ya vijana wengine waliotekwa nyara Kibet Bull, Kelvin Muthoni, Steve Mbisi, Kalani Mwema, Martin Nziuki na Justus Mutumwa haijulikani, huku familia zao zikiwa na matumaini ya kuwaona wanao wakiwa hai. Nikiripotia runinga ya KTN, mimi ni Grace Ng'ang'a.
Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa Mtwapa kaunti ya Kilifi wamemtetea spika wa bunge la Seneti Amason Kingi kuhusu matamshi yake kwa visa vya utekaji nyara. Wakazi hao waliandaa maandamano ya amani kupinga mashambulizi ya maneno kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa baada ya semi za Kingi katika hafla ya mazishi katika kaunti ya Bungoma kuwataka wazazi kuwajibikia swala la kuwafunza wanao maadili ambalo halikupokelewa vyema na baadhi ya viongozi wa upinzani, wakisema semi hizo zinaunga mkono utekaji nyara wa vijana. Waandamanaji hao wamemtetea Kingi wakisema kuwa hakumaanisha anaunga mkono utekaji nyara, bali aliwataka vijana kuwajibika katika kuwaheshimu viongozi.
Manake tunaona kama Martha Karua pale amesimama. Huyu Martha Karua ni asimame kando kidogo ili apeane nafasi kwa huyu kijana wetu afanye kazi kufanyia watu wake wa Pwani. Sisi tunampenda Kingi na huyo tulimchagua na tunajua kwamba yuafanya kazi ambayo alichaguliwa nayo.
Hii mambo ya abductions, kila mmoja hapendelei kuona hizo shughuli. Hata bosi wetu Kingi hakusema hayo mambo eti kwa sababu alikuwa anamaanisha kwamba vijana endelee kutekwa nyara. Yeye alikuwa kuyasisitiza kwamba wazazi Wapatie ulezi bora kwa watoto wao kwa sababu ya kuavoid mambo kama hayo. Lakini kama tutapata watu ama viongozi watakuwa na criticize, kutake advantage kwa sababu wao kuna sauti kubwa, sisi kama vijana wa Kilifi pia tutakubali. Tutasimama na mtu wetu, kama mbaya mbaya.
So sisi kitu kama sasa, kama wazazi wa Kilifi, kwa sababu huko Kilifi hakuna kitu ambacho kimefanyika hivyo. Hii inamaanisha kwamba wazazi wa Kilifi wamefunza watoto wao vizuri na mambo ya kidini. So mimi naomba sehemu zingine tuheshimu viongozi wa Kilifi. Kingi hakusema kwamba watoto wawe kidnapped. Alisema kwamba wazazi walinde watoto wao.
Bado tukisalia kwenye suala la utekaji nyara ni kwamba askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Ngong Mhashamu John Obala anasema wazazi wengi wa vijana waliotekwa nyara wanateseka kisaikolojia na wanaishi kwa hofu. Askofu Obala aliwataka waliohusika kukomesha visa hivyo vya utekaji nyara.
Unijaze upendo
Positive note, we are glad to have learned that four of them have been released, and that is the way to go. We pray and hope that all the rest of them, all the rest of those who have been abducted, that they will be released and that they will be found in good health.
Today we had 8 sisters making their final vows, final commitment to God in the service of the church and our community and the society. One of the sisters was making her silver jubilee. So we are thanking God for these sisters because with them we are sure of continuing with the work of evangelization in the Catholic Church.
Leo ni siku ya furaha kwangu sana ninaposherehekea miaka 25 ya utawa. Nilipoweka nadhiri zangu miaka 25 iliyopita. Na leo nimefurahia sana kuungana na jamaa na marafiki na kanisa nzima kumshukuru Mungu. Asante sana. Nawashukuru wote, mamangu akiwa hapa, ndugu yangu na kila mtu.
Kwingineko mtazamaji, kuanzia hapo jana shule zilianza kufunguliwa kwa masomo ya muhula wa kwanza baada ya likizo ya miezi miwili. Hata hivyo, hali ilikuwa tofauti katika shule ya msingi ya Gatoto iliyo mtaa wa Mukuru kwa Ruben hapa Nairobi, ambapo shughuli zililemazwa kufuatia mtafaruku wa umiliki wa shule hiyo kati ya serikali na wasimamizi binafsi. Hali sawa pia ilishuhudiwa katika shule ya msingi ya Nguguini katika kaunti ya Kirinyaga, huku wakazi wenye ghadhabu wakivamia shule hiyo kushinikiza kuhamishwa kwa mwalimu mkuu.
Jumatatu asubuhi, wanafunzi waliovaa sare nadhifu walionekana mitaani na kwenye maeneo ya uchukuzi kwenye harakati za ufunguzi wa shule, wengi wao wakiwa wameandamana na wazazi na walezi wao, huku shule nyingi zikiwa tayari kuwapokea wanafunzi kwa masomo ya muhula wa kwanza mwaka huu. Hata hivyo, hali ilikuwa tofauti katika shule ya msingi ya Gatoto iliyoko mtaa wa Mukuru kwa Ruben hapa Nairobi, ambapo shughuli zililemazwa kufuatia mtafaruku wa umiliki wa shule hiyo kati ya serikali na wasimamizi wa shule hiyo. Kulingana na Gideon Mutuku, mmoja wa wasimamizi wa shule hiyo, serikali inadai kumiliki shule hiyo ambayo imekuwa ikisimamiwa na shirika lisilo la kiserikali kwa zaidi ya miaka 30 bila mawasiliano rasmi. Kwa upande wa serikali, hii ni mojawapo ya juhudi za kurejesha shule za umma zilizokuwa zimenyakuliwa.
The school kulingana na community should have to go to the public school. Tumeipeana sisi kama wazazi.
It is quite unfortunate that people are not considering what has been built for the last 30 years, and someone salivating to come and take over an established institution that is not in crisis in the name of they want to make it a public institution.
Mimi nasema hiyo pepo, hata mimi ile rais anasema ya kushindwa kupinga hata maendeleo yote ishindwe hapa kwa Ruben, serikali ingie itutengenezee shule.
Kwingineko katika kaunti ya Kirinyaga, shule ya msingi ya Ngunguini iliyoko eneo la Ndia, wazazi walivamia shule hiyo wakitaka mwalimu mkuu kuhamishwa mara moja kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha. Wazazi hao wanasema mapato yanayotokana na chai na kahawa iliyokuzwa kwenye shamba la shule hiyo yanapaswa kutumika kupunguza salio la karo, ili hali hawajui fedha hizo zinapokwenda.
Shida ni hii pesa wanaitishwa 4,500, tunaambiwa ni ya chakula, na sisi kama wazazi tunasikia kama ni nyingi.
Hiyo vitu yote inauzwa, lakini pesa hatuoni mahali zinaenda.
Hizo pesa mwalimu na wale committee members walikuwa wa zamani wanaenda wanazichukua, hatujui wanapeleka wapi.
Hii shule tunaelezwa vizuri, at least kila mzazi akienda nyumbani anajua pesa fulani huwa zinasaidia kutoka hapa shule.
Huku shughuli za ufunguzi wa shule zikitarajiwa kuendelea wiki hii, ni tamanio la washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu kuwa wanafunzi watarejea madarasani na kuanza masomo yao ya muhula huu bila changamoto zozote.
Na mtazamaji, tukisalia bado kwenye masuala ya elimu ni kwamba chama cha wachapishaji wa vitabu humu nchini kinatarajiwa kutoa taarifa wakati wowote kuanzia sasa kuhusiana na suala la upatikanaji wa vitabu vya mtaala wa CBC na haswa vitabu vya gredi ya 9. Tutakuwa tunakuletea kile ambacho watazungumza kwenye taarifa hiyo kuhusiana na upatikanaji wa vitabu. Maduka mengi ya kuuza vitabu yamekiri kwamba hayana vitabu, wazazi pia wakidai kwamba hawana vitabu, na ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunajadili kwenye sehemu yetu ya pili, ambapo tutakuwa tunaangazia masuala ama changamoto ambazo zinagubika sekta ya elimu, haswa wakati huu wanafunzi wanarejea shuleni kwa muhula wa kwanza wa mwaka huu. Tukisalia bado kwenye masuala ya shule ama ufunguzi wa shule, huku shule zikifunguliwa rasmi kwa masomo ya muhula wa kwanza, mwaka huu utakuwa tofauti, kwani utashuhudia kundi la kwanza la wanafunzi wa gredi ya 9. Hata hivyo, mpito huu uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu unakumbwa na changamoto kadhaa, ikiwemo kucheleweshwa kwa ujenzi wa madarasa na uhaba wa walimu. Ingawa serikali inaripoti hatua kubwa kwa kujenga madarasa 13,500 kati ya madarasa 16,000 yaliyolengwa, baadhi ya shule zimebaki nyuma sana katika ratiba. Hali hii imewaacha wasimamizi wa shule wakihangaika na kutafuta suluhisho zaidi ili kufanikisha mpito wa wanafunzi wa gredi ya 9 kote nchini.
Mpito uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu wa gredi ya 9 unaendelea kukumbana na changamoto wanafunzi wanapojiunga na gredi ya 9, kundi la kwanza kabisa. Hatua katika ujenzi wa madarasa ya kutumika na wanafunzi kwenye kundi hili maalum bado inasalia kuwa kisunzi. Serikali inasisitiza kuwa inajikakamua kuhakikisha mpito wenye utaratibu wa gredi ya 9, ikiripoti kuwa kati ya madarasa 16,000 yaliyolengwa, 13,500 tayari yamejengwa, kando na usambazaji wa vitabu milioni 9 ya gredi hiyo.
To check even in those areas where classrooms have not been done, what arrangements we have put in place to ensure that the transition is smooth. We are continuing with the provision of the classrooms, and we program or we intend to ensure that within the next 4 or 5 weeks, all the classrooms that are required would have been done.
Hata hivyo, hali halisi kati ya shule kadhaa inachora taswira tofauti, kwani katika baadhi ya shule bado ujenzi umekwama kwa kiwango kikubwa na miradi mingine ikisalia kwa hatua za mwanzoni tu. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesisitiza kuwa shule zinazosalia bila kukamilisha miundombinu zitalazimika kutafuta suluhisho ya shule binafsi, ikiwa ni kuhakikisha kipaumbele kinatolewa kwa wanafunzi wa gredi ya 9.
And we would want to make sure that we do it in a way that we don't cause any disruption in learning. That's why we shall consolidate some in some places where we have large classrooms, we shall consolidate some classes so that as much as they are bigger, they will be able to learn within this short time. In some places, as I said, if we must do a multi shift where when there's a class that is on outdoor activities, another one will be optimizing on the resources.
Baadhi ya shule Makueni, ikiwemo shule ya Unoa ambayo ni mojawapo ya shule za umma zenye wanafunzi wengi Makueni, ikinufaika na madarasa 4 na vitabu vya gredi ya 9. Uhaba wa walimu pia unaendelea kuwa tatizo kubwa shule za sekondari msingi zinapoongeza darasa moja.
Forward to the ministry to assist us to get more teachers, because if we were to talk about sufficient number of teachers, probably we would be saying that we can get 10 more, then we'll be very comfortable in the staffing section.
Kadri mtaala wa CBC unavyoendelea kutekelezwa kikamilifu, huu ndio mwaka wa kwanza ambao hatutakuwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza. Nikiripotia runinga ya KTN, jina langu ni Ann Musungu.
Na mtazamaji, Ann Musungu ndiye pia anatufuatilia taarifa hiyo kuhusiana na taarifa inayotarajiwa kutolewa wakati wowote kuanzia sasa na wachapishaji wa vitabu vya elimu. Shule za kibinafsi kaunti ya Tana River zimekiri kujiandaa vilivyo kwa muhula wa kwanza wa wanafunzi wa gredi ya 9 licha ya changamoto za uhaba wa vitabu vya mafunzo hayo kote nchini. Akizungumza katika shule ya Broadway mjini Hola, meneja wa shule hiyo Nelly Aor amesema kuwa shule nyingi za kibinafsi zimeweza kuandaa madarasa tayari kuwapokea wanafunzi wa gredi hiyo ambao ni wa kwanza chini ya mtaala wa CBC. Hata hivyo, amesihi serikali kuingilia kati na kusaidia shule za kibinafsi kuwezesha kufaulu kwa elimu ama kufaulu kwa mtaala huo wa CBC.
Yeah, KPSEA class, we had 60 learners whom we are expecting to join grade 7 this year by the grace of Allah. And also in grade 9, we are prepared. Our lab is ready. Our class is almost through. What's remaining is painting, and we are working on it round the clock. The challenge we have faced among them is the textbooks. In the bookshops within, there are no textbooks, but at least we have managed to get some copies for our teachers and some few for the pupils.
Vitabu viko, vitabu kama shule, vitabu tuko navyo, walimu kufunza navyo, japo changamoto ni hapo tu kama manager alivyosema kuwa vitabu vingine vinapatikana hapa bookshops za hapa town, vingine havipatikani. Kwa hivyo vile ambavyo wako navyo wanafunzi tunasaidiana navyo, na wale ambao vile ambavyo tuko navyo shuleni walimu wanafunza navyo.
Gavana wa kaunti ya Mombasa amesema kwamba hawatapeana upya leseni za maduka ya dawa nje ya hospitali za umma katika kaunti hiyo. Alizungumza kwenye uzinduzi wa usajili wa SHA kwa umma kupitia maafisa ama wahudumu wa afya ya nyanjani. Mshauri wa rais katika masuala ya kiuchumi Moses Kuria alisema kwamba katika muda wa siku 14 hospitali za umma mjini Mombasa zitaingia katika mfumo wa kidijitali. Wabunge Badi Twalib wa Jomvu na Mishi Mboko wa Likoni walipendekeza kuajiriwa serikalini kwa maafisa wa afya wa nyanjani.
The entire Coast region tuko nayo only at Coast General. So
Kiingia katika hospitali ya county, kwanza tutajua ameingia saa 6 na dakika 33 na sekunde 8. Kutoka hapo nurse ana kidude chake, ana gajeti yake. Ile gajeti yake, tablet yake, atakuwa tayari. Kwanza ukiingia tunajua wewe uko registered kwa SHA ama huko registered. Ukishaweza kuingia, nurse akikuona ile time, akikuona tunajua nurse alikuona saa 6 na dakika 38 ama 35.
Mama akijifungua katika hospitali ya Mombasa, birth certificate inatoka kwa kompyuta, anaenda nyumbani nayo hapo hapo. Si hapo ni sawa? Sasa mimi nimekusaidia birth certificate, nimekusaidia kitambulisho. Hakuna ile vetting ya zamani, rais wetu ashatoa ile vetting. Kazi yako ni kujisajili kwa SHA, ulipe pesa kidogo ndio tuweze kufanya kazi pamoja. CHPs wetu akiingia boma kwa boma kusajili watu, hizo vituo, wale ambao hawana vitambulisho tunaweka vituo katika vitongoji, katika vijiji zenu. Kila mtu ambaye hana kitambulisho apewe kitambulisho.
Kwingineko, mtazamaji, mnamo Januari mwaka 2024 Kenya ilipitisha sera ya bila visa kwa wasafiri wote wanaoingia nchini Kenya kutoka nchi nyingine yoyote ili kudumisha usalama wa taifa. Sera hiyo inahitaji wasafiri kupita idhini ya kusafiri mapema ili kuhakikisha uboreshaji endelevu wa sera hii mwaka mmoja baadaye. Mkutano wa mawaziri umeandaliwa leo ili kuleta maelewano kuhusu uboreshaji wa Utaalamu wa kiutawala na kiutaratibu wa mfumo wa uidhinishaji wa usafiri wa kielektroniki ETA ili kuhakikisha urahisishaji zaidi kwa wasafiri wanaoingia Kenya kwa madhumuni ya biashara, utalii na kijamii. Ni kuanzia Januari mwaka huu 2025. Na mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na mwaka mmoja wa e-visa inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.